Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Harmonize Konde Boy bwana, kuna goma lake linaitwa You Better Go, moja kati ya track ambazo zimefanya vizuri, imepokelewa vizuri sana. Umeona bwana, ukiachana na mambo ya ujana, Yanga na ngoma nyingine kadhaa ambazo Harmonize ameziachia ambazo zimefanya vizuri sana ndani ya miezi 3 iliyopita. You Better Go ni miongoni mwa ngoma hizo, na leo tumejifunza jambo kupitia video ambayo Harmonize ameiachia rasmi huko YouTube. Maana hii issue bwana alishaahidi kabisa kwamba leo jioni angeachia video, na kweli amepita mule mule katika ahadi ambayo alikuwa ameiweka kwa mashabiki. Jioni ilivyofika on time, amekuwa mzungu kabisa jamaa akadrop hiyo video. You Better Go official music video is out. Sasa katika hii video bwana, kitu ambacho tumejifunza ambacho Harmonize ameamua kukireveal, yani siri ambayo ameamua kuitoboa ni kwamba ni based on true story. Yani ukiitazama hii video, si tumeicheki almost mara mbili hapa. Tumeangalia mara ya kwanza, tukaiangalia mara ya pili. Umeona? Na mwishoni pale tukagundua kwamba imeandikwa kabisa based on true story, which means kwamba kila kitu ambacho tunachokiona katika hii video ya You Better Go ni vitu ambavyo kweli vime happen. Umeona katika real life ya Harmonize. Umeona? Kwa hiyo Harmonize ameandika wimbo kutokana na real events ambazo zimeokaa katika maisha yake. Harmonize ametengeneza video ambayo imebase na real events ambazo zimetokea kweli katika maisha yake. Kwa hiyo kama umeitazama hii video umeona kwamba ulivyoielewa ndio kitu ambacho kimetokea katika relationship ya Harmonize. Na tunafahamu kabisa kwamba katika relationship ya Harmonize ya hivi karibuni alikuwa katika mahusiano na POSHY. Kwa hiyo hii video tunaweza kusema kwamba short and clear inamhusu POSHY. Na hii sio kitu, hiki sio kitu kigeni kutoka kwa Harmonize. Ni kwamba Harmonize mara nyingi sana kama anavyosemaga kwamba maisha yake ni inspiration tosha kabisa yeye kufanya kazi nzuri za mziki. Yaani kwamba Harmonize akiwa na furaha atatoa ngoma za furaha. Harmonize akiwa kwenye mapenzi atatoa ngoma za kumsifia mpenzi wake. Umeona bwana, Harmonize akiwa kwenye majonzi atatoa ngoma za majonzi. Harmonize akiachika atatoa ngoma za kuachika, yani usingle boy na nini. Umeona, ndo tunapataga ngoma za namna hiyo kutoka kwake Harmonize, kutokana na vitu ambavyo anapitia, which ni kitu kizuri. Umeona, kwa sababu hii inamaanisha kwamba ngoma za Harmonize zinakuwa ziko na deep emotions, anaziandika kutokana na feelings zake, sio tu kwamba anaandika tu anakaa anapiga miluzi anaandika, hapana, ni kwamba ni kitu ambacho anakiandika kutoka moyoni. Kwa hiyo ni jambo zuri sana msanii kuwa na inspiration za namna hiyo. Kwa hiyo hii ngoma bwana ni ngoma ambayo inamhusu POSHY, na kwa tukiangalia tu kwa haraka haraka, kwa mujibu wa hii video inavyoonyesha ni kwamba hapa the main point ni kwamba mwanamke anapenda sana kumpekua mpenzi wake simu. Yaani huyu dada ambaye ameonekana humu katika hii video anampekua Harmonize simu yake na inapelekea ugomvi mara kwa mara. Umeona? Kwa vitu vidogo vidogo sana. Umeona? Ukizingatia kwamba Harmonize ni msanii na kama ni wanawake kumDM ni kitu cha kawaida. Wanawake kumpigia simu, ma message na nini ni vitu vya kawaida. Kutumiwa mapicha, mavideo na vitu vingine tofauti tofauti vya ajabu ajabu na wanawake kwa msanii kama Harmonize ni kitu cha kawaida. Sasa mwanamke wake anatakiwa respect hiyo privacy. Umeona? Kitendo cha kumpekua pekua lazima kitamfanya moyo wake unaanza kusinyana, kujisikia vibaya na mwisho wa siku kuanza kucomplain. Sasa anavyo complain inamfanya Harmonize anashindwa kuconcentrate, anakuwa na stress. Umeona bwana? Sasa kama ana stress ndio maana mwisho wa siku anamwambia you better go. Kwa hiyo ni bora tu uende. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, amekosa amani. So tumeicheki hii video baada ya yeye mwenyewe Harmonize kuwaambia Watanzania kwamba anaachia video.
Hey, like you all, Mama tell this. You Better Go video coming out 6 p.m. Tanzania time. It's the best video in the history of Bongo Flava. Watch this, save this video, then come back to me later, okay? I love you. Hey.
Yeah, so hivyo ndivyo Harmonize alivyo announce kwamba ngoma imetoka. Kwa hiyo moja kwa moja bwana, watu wakawa wanasubiri, na ilivyotoka tu tukaruka nayo on the spot, na mpaka sasa hivi hapa hii ngoma iko namba 15 on trending ikiwa na views zaidi ya 40,000. Umeona bwana, imetoka ndani ya masaa 4 tu yaliyopita. Sasa Mwanzoni kabisa inamuonyesha Harmonize akiwa yuko Sheli, yuko na mpenzi wake kwenye gari yake. By the way, jamaa ana gari kali sana. Hiki ki BMW bwana ni kigari fulani hivi cha Kinyamwezi. Ni expensive. Japokuwa unaweza ukaiona kwamba ni gari ndogo ndogo na nini, low cut, low key, lakini ni very expensive, ni very stylist. Lazima tumpe maua yake bwana. Hii ni moja kati ya gari za Kinyamwezi kabisa hapa town. So Konde Boy bwana alikuwa yuko na mpenzi wake wako Sheli, lakini mpenzi wake anakaa attitude. Umeona bwana, akawa anamuuliza bwana, vipi, mbona unaonekana kama uko okay? Au jana ulipekua simu yangu? Akasema yeah, of course nilipekua, na wewe endelea tu na hao malaya wako. So hapo inaonyesha kabisa kwamba huyu dada anampekua pekua. Na sasa ukirudi kwenye main point ni kwamba kama ni based on true story, ina maana kwamba POSHY bwana alikuwa anampekua pekua Konde Boy kwenye simu na akapelekea kukawa na maattitude kama haya. Kwa hiyo akawa anakosa amani. Umeona bwana eh? Ndio maana mwenyewe ameimba kabisa kwamba moyo unapenda amani kwanza, kisha vitu vya thamani. Why umalizi ukianza kama tuko mahakamani, you better go. Nimependa sana shoti ya Harmonize anatokea kwenye treni pale, treni za umeme hizi mpya za Mama Samia, alafu za SGR, and then Harmonize anatokea pale, treni inapita nyuma. Nimependa shots ambazo zimepigwa za mji wa Dar es Salaam. Nimependa shots zile za relini. Nimependa shots nyingi sana humu, kikweli ni za Kinyamwezi sana. Umeona bwana, hatutozungumzia sana color grading. Mimi sijapenda the way ambavyo jamaa amefanya color grading, lakini shots ni kali. Umeona bwana, lakini pia vile vile tumesikia conversation. Kitu kingine ambacho mimi nimependa humu bwana ni the way ambavyo Harmonize alivyokuwa anazungumza na huyu bidada. Umeona, kwa kuna sometime tunakuta beat na yani wimbo unashushwa chini and then tunasikia wakiwa wanazungumza. Kwa hiyo ni kama vile ni kama short film fulani hivi, short film yani ni kama filamu tunatazama. Umeona bwana, kwa hiyo ni moja kati ya video kali, ubunifu ni mzuri. Umeona bwana, kwa hiyo ni video kali in general kama mwenyewe alivyosema kwamba ni one of the best video, of course ni video kali. Lakini pia tumemwona Harmonize ana uwezo bwana wa kuigiza na kuzungumza Kiingereza kizuri. Yeah, hicho pia ni kitu kingine ambacho tumenotice kupitia video hii ya You Better Go. Ni kwamba humu bwana Konde bwana anabgonga yai kama kawaida na jamaa anaonekana kwamba ana uwezo mzuri tu wa kuigiza. Umeona bwana. Kwa hiyo maybe tunaweza tukakutana siku moja na Harmonize akiwa anashuti dongo movie fulani hivi ya Kinyamwezi, itakuwa poa sana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini mpaka video inaisha, main point ni ile ile tu, msichana anapenda sana kumpekua, inaleta ugomvi, kosa amani. Dakika moja wana furaha, dakika moja wana stress, dakika moja kuna amani, dakika moja kuna ngori. Kwa ndo mpaka video inaisha, ujumbe ulikuwa ndo huo, na mwishoni kama nilivyokuambia kwamba hii ngoma ya You Better Go wameandika kabisa Harmonize You Better Go directed by Ivan and Harmonize produced by Cookie Daddy. Umeona? Kwa hiyo hapo ameeleza kwamba hii video imedirectiwa na Ivan mwenyewe pamoja na Harmonize pia alikuwa na share, nadhani alikuwa na share idea na Harmonize pia, lakini aliproducer anaitwa Cookie, alafu pia vile vile based on true story. Hiki ndo kitu ambacho tulicho kinotice katika hii video kwamba ili based on true story, which means kwamba hivi tulivyoviona ni vitu ambavyo vimetokea katika relationship iliyopita ya Konde Boy. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.